Do you know the number one killer of homes and marriages? Si uasherati. Can I tell you what? Let me tell you why marriages die. Na inakufa hata shetani hajakuja, anaionea tu kwa bali ikiisha, anaona mkimwekelea, anasema haidhuru. Lakini hata hajui mko, hata hakushika mlioana. Hiyo kitu imekufa natural death. Let me tell you why. Hakuna a faster killer of marriage or any relationship kama one-sided marriage, one-sided relationship. Ati mtu mmoja tu ndiye amejitoa kafara, huyu mwingine ako hai. Lazima unyang'anywe your will, unyang'anywe your appetite za zamani. Kuna mambo ningependa lakini juu ya amani ya ndoa nimeamua wacha ikae. Nani hangependa kwenda mahali ashinde muziki hata siku tatu ikiwezekana? Na watu wengine wanataka akae hivyo na aliolewa ama alioa. It doesn't make sense. You have to die. Kwa marriage lazima ukufe. Let me tell you why marriages break. Unakuta mtu mmoja anabeba mzigo for long. Anaibeba mwaka wa kwanza, anabeba miaka, anabeba, anabeba. Siku ile atachoka aweke chini. Watu wanasema wicked. Amekuwa na pesa amelinga. No, most times ni amechoka baada ya muda mrefu. Ameweka chini mizigo. Sasa hiyo kuweka chini ndio inaitwa kuachana. Do you know marriage nyingi, nyingi hapa one spouse akichoka haiko. Imekwisha, maana ndiye ameibeba. Yaani ameibeba mpaka na kufunika usiku. Na hivyo kama chura hata hujifuniki. Huyu ndiye atakuja kabla alale angalie nani hajajifunika, awafunike, arudisha mpaka curtain ulilala zikiwa zimefunguliwa mnaweza kuliwa. Anafuka, alafu akishamaliza yote, niambie huyu mtu siku moja achoke akue kama wewe. There is no marriage there. He's dead. Hivyo hivyo kuna watu wanabeba familia na financially muda mrefu. Anavumilia miaka 6, miaka 8, anavumilia. Hey. Siku ile ataweka chini anasemekana ha submit. No. Si kusubmit, submit ni kuchoka, amechoka. People get tired. Na ndio sababu ukiona umeachilia your spouse, tafadhali kama mtu mwerevu hata bila kuambiwa, angalia ni pande gani ingine unaweza mshikilia. Msiposhikiliana mtaangusha ndoa. Na shetani atabaki kuwa shetani na Mungu atabaki kuwa Mungu. Uliza mwenzako, wewe ndio umeachiliwa ama wewe ndio wa kuachiliana? Kuna watu very funny. At least if I'm doing something, do something also somewhere. The other side. Unasikia wazee? Huwezi kosa kazi na ukose nguvu ya kusonga ugali. Lakini huwezi kaa hapo na shida. Atire kanyama roho tai na tinya magorire. Hajanunua nyama na anauza kama nyama inafungwa tai. Ate mama ndiye alitafuta hii nyama. Mama ndiye anapika. Mama aipakue. Mama mwishowe akuache ukikula aende akatandike kitanda. Alafu akichoka anasemekana hataki doa. Si doa hataki, no, wewe ndio umemu misunderstand. Amechoka. Na watu wakichoka wanaweka mizigo chini. This is human to get that. Na wamama wengine wanadanganya watu huku nje vile anapendwa. No, mzee wako ni vile hataki fujo, akichoka utaona ataweka vitu chini. Ate mzee ndiye anatafuta pesa amewabeba nyote hivi. Yeye ndiye school fees, yeye ndiye maji, yeye ndiye stima, yeye ndiye kila kitu. Na akikuja jioni, kai babe, si kuwe romantic for once, you tupikie. Ndio kagorokera na kukwang'ethe. Kwenda huko kwa ng'ethe. Ninakusumbua wewe. Hai? Unawezaje ishi maisha kama hiyo? Ate babe, si kuwe romantic for na umeshida kwa nyumba. No babe, anahitajika akuje akute kitu kimepikwa. Yaani tusiachiliane. Hamuoni aina hiyo ya relationship haiwezi enda sana. Kuna mahali itafika mtu atachoka. Ate mzee ndiye amebeba familia yote na bado ndiye anajipigia pasi. Bado ndiye anajipikia. Bado atake kitu anajiendea. Wewe. Wewe. Huyo mzee atachoka. Na usiseme sikukuona. Kuna siku ataamuka usikie akisema, unasikia ameanza to comment funny. I think marriage is overrated. Ameanza, I think marriage is a scam. Ukiona mtu ameanza kucomment opposite na marriage na mko kwa marriage, anataka kutoka. Ako na mama hapo na anasema mama walikuwa wa nini haswa? Wako unamwangalia, hujui haja yetu, ameanza kuchoka. In short, siwezi nikaishi kwa relationship yenye ninaangalia tu mimi napata nini. I have also to bring my part also or my contribution to that relationship. Isn't it? We ask each other, what are you bringing on the table? Na wewe mwingine anakuambia, no, I'm bringing myself. No problem. But hii self yenye ulileta, hata nikikuja jioni haijaoshwa. I'll bring self. Kama if you brought yourself, no problem. But this self must be attractive. It must be self yenye ninaona, hey, hii ni 60% contribution. Hata akiwa hajafanya kitu. Ni mtu naweza watch maisha yangu. Yaani do you know how a man feels akikuta a clean woman? You know? A clean woman, good looking, so attractive. Yaani unasikia I'm home.
Lakini nakwambia unaona mtu anatokea kitchen na mauga ya ngano. Huh? Unaona kama umekuja kutolewa kafara na umetoka kazi umechoka, akili hata haiprocess. Unaona mtu anatoka kitchen ni kama Undertaker. Ni kama Undertaker akiintroduciwa kwa wrestling. Jang jang. Amecha na ako na mti ya chapati. Okay, what is your contribution? That's what I'm asking. Unachangia nini?